Mimi sikuongea naye bado, lakini mimi namsihi Zai awe tu mvumilivu. Inatokea hiyo, unajua. Mtu anaweza kawa yupo na wewe ukagombana naye mkaachana, baada akaku moyo wake bado unakuhitaji. Kwa hiyo inatokea, ataacha tu. Akipata mwenzake mwingine ataacha. Kwa hiyo amvumilie tu kwa kipindi hichi. Akishapata mtu sahihi ataacha. Kwa sababu bado hajapata mtu sahihi.
Na ikitokea Dulla kweli kama amefanya kama kiki hivi, kwa wale wanaosema kwamba inawezekana Dulla amefanya tu kiki, ataka achie wimbo hivi. Huo ni mzaha kwa ndoa za watu sasa.
Sasa kiki gani? Sio vizuri, kiki hizo sio nzuri sana, sio kiki nzuri.
Huo ni mzaha sasa na ndoa za watu.
Yaani kiki mbaya. Sio nzuri, lakini mimi na imani kweli ana upendo naye, lakini hiyo kiki hiyo sio nzuri.
Lakini unaamini anampenda.
Mimi naamini hilo. Na wakanao anampenda. Mtihani wallahi.
Dulla anataka arudishe majeshi.
Ana maana kwamba kurudisha majeshi.
Kwanza tuanzie kwenye andiko la Dulla. Umelisoma vizuri.
Mimi nimelisoma vizuri, ni mtu ambaye amemkumbuka mtu. Ndio maana yake, amemkumbuka, ameshindwa kumove on, lakini sio kwamba kwa maana kwamba kutakurudisha majeshi. Usimnukuu vibaya. Mimi nilivyomuelewa, umeona ni mtu ambaye yani bado anampenda. Na mimi
Anampenda sana Zailisa.
nililiona hilo. Hata mara alikuwa anatoa siku ambayo anatoa talaka, aliniambia bwana, nataka nimpe talaka, nikamwambia usitoe. Kwa hiyo yeye katika moyo wake atakuwa anajutia na ananikumbuka kwamba kweli mkubwa dawa. Ukisikia mkubwa dawa,
Kumbe ulimwambia usimpe bwana talaka.
nilimwambia usitoe talaka kabisa, nilikatalia kabisa, sio mara moja, kwa sababu niliona niliona kama ana upendo naye.
Kwa sababu wewe ulikuwa unamkubali sana Zailisa.
Sio kama sababu mimi nimemkubali, sababu niliona kwamba ana upendo naye.
Baada ya Dulla kukaa nayo ni muda mrefu tunajua umepita, lakini leo kaamua kuyabwaga Instagram. Pengine alishakuja pia kwako kujaribu kukwambia kwamba bwana nakaa lakini sielewi dada.
Anasemaga lakini tunachukulia tu kawaida, lakini sikutegemea kwamba labda atazungumza kwa watu. Hiyo ndio sikulitarajia, ila uwaga anatamkaga kwamba ni bado mtu ambaye anampenda, lakini mimi ninachomzuia ni kwamba kwa sababu yule ni mke wa mtu, kwa hiyo kumzungumzia vibaya hivyo mke wa mtu sio vizuri.
Lakini uzuri kwenye andiko lake si amesema pia kwamba bwana najua wewe ni mke wa mtu lakini naomba nisaidie tu ni move on. Kashindwa. Akikumbuka
Si mtihani.
zile shida na raha.
Mambo ya mapenzi yana mambo mengi sana. Mahaba bwana na mambo mengi sana. Huwezi jua kipi tukaguswa wapi.
Lakini hili tu linatuonyesha kwamba wanawake wote tunaowafahamu wa Dulla kwa Zai alifika.
Ndio kwa maana yake, maana mwenyewe ameandika hivyo. Kwa hiyo jinsi alivyoandika hivyo inamaanisha hivyo.
Na mara kadhaa amekuambia hivyo.
Ashawahi kusema, kwa hiyo mimi nikahisi kama ni kawaida tu, yeye nikaongea tu kama maongezi tu ya kawaida. Sijajua kama labda ameongea kwamba anamaanisha. Lakini niliona ile andiko leo, kaandika yule baba anajua kuandika.
Mkeka.
Mkeka na mwe moja ya kulialia chini. Kwani wenzangu wanakuaje kwenye mapenzi? Yaani inakuwaje hiyo? Mimi mbona yaani wanaanzaje?
Unawezaje?
Yaani hiyo sijui. Jamani mimi hapana.
Wewe hujawahi kupata hiyo hali ya kumlilia mtu?
Yaani sijawahi kuona, sijawahi kufikiria. Naona hata kama nikiota nitakuwa nimeota ndoto mbaya siku hiyo. Yaani nitasema leo nimeota ndoto mbaya kweli kweli.
Wewe ukiambiwa over over.
Kama roho hujasema. Ni shaisi kabisa huyu kama over over hivi. Na mimi najiovesha hapo hapo.
Mapema.
Yaani sina kumbukumbu kwamba jamani nani nilikaa chini nikaa nimfikirie ni maana naikuwa naye na kwa nampenda zaidi ya yule ambaye nimeachana naye.
Hatari.
Hatari yani jamani,
Kukaa ulie utoke machozi weka kwa ajili ya mahusiano ya mapenzi.
kwa sababu kipi? Yaani kwa nini? Yaani kwa sababu gani? Kwa nini nisilie kwa Mungu wangu? Yaani yale machozi niyalie kwa Mungu wangu. Mungu naomba unisamee dhambi ambazo nafanya. Umeelewa? Kwa sababu sijui mwisho wangu utakuwaje. Leo nikae nimlilie binadamu mwenzangu kweli? Siwezi.
Kwa inawezekana ile kwa mdogo wako unamshangaa kwamba huyu Dulla vipi?
Yaani namshangaa sana, naona damu yake ikoje? Damu yake na babangu tofauti au simuelewi, ananivuruga.
Kuvuruga.
Yaani na kikao naye kwanza. Yaani wewe umeniwahi lakini nataka nimwahi kikao naye.
Mbona si usi kwamba Dulla anamliliaje mmoja?
Ananichanganya vipi yani inakuwaje? Sijui, lakini huwezi jua mambo ya mapenzi na siri nyingi, na mimi labda bado sijampata, unajua kwenye tembea tembea yangu labda bado sijampata.
Lakini ukiangalia damu zenu haziji.
Yaani naona vinanichanganya, yani ananivuruga.
Vitu tofauti.
Ananivuruga sana. Si yani sina kumbukumbu hiyo kwa mapenzi.
Kubembeleza
Unabembeleza nini? Kisha ameisha.
yameisha. Umesoma ule mkeka vizuri.
Nimesoma baadhi ya vitu vingi, nimesoma vyote mwanzo mpaka mwisho.
Ulichokiona haswa ni nini kwa Dulla?
Nimeona bado ana upendo naye. Na maana mtu ukishindwa kumove on ina maana una upendo naye.
Ukishinda kusema kwamba kumsahau ina maana bado unampenda. Amenihuzunisha kwa kweli. Unajua nimejisikia vibaya. Sio siri yani.
Inawezekana Dulla anatamani mtu aachike au
Sasa kwa kauli zile ni kauli tata kweli yani. Kauli tata sana.
sababu angekuwa Zailisa yuko single tu, yupo tu na maisha yake, ungesema sawa, unaweza lakini mke wa mtu na unaanika mkeka
Jamani, mbona na ujasiri yule mtoto?
mwandiko
Ana roho ya paka.
huu mkeka uone kwanza huu mkeka kweli
Mbona ana roho ya paka? Jamani, jamani kweli hivi. Kakaangu mbona mmeniangusha?
huu mkeka umeusoma.
Soma sijui nini na nini mpaka kahisi vibaya, labda kuna kitu kamfanyia. Da.
Anasema kama kuna kitu alimfanyia amsamehe tu, lakini amsaidie ku move on.
Amna, ni upendo tu. Amna kitu inatokea.
Wewe huamini kama kuna kitu walipendezana sana.
Ila hawa watu walipendezana.
Kama una zoom.
Umeona wote warefu.
Unaona una zoom, wote warefu.
Pendezana.
Wewe pia unawakubali sana.
Lakini ndio nawakubali. Ila ndio imetokea kwamba saizi ni mtu wa mtu mwingine, kwa hiyo tuheshimu ndoa ya mtu.
Wakati Zailisa ameachana na Dulla, pia mwanzoni mwanzoni tu pale alikuwa ni mtu wako wa karibu sana. Kuna kipindi alikuwa mpaka anafika dukani kwako, mnashinda pamoja, mnafanya hiki, mnafanya kile. Ni kwamba kuna maisha pia mengi mazuri ambayo mliyaishi wewe na Zailisa, lakini pia nataka nifahamu hapo hapo, wewe moyoni mwako ni mtu ambaye unatamani pia muda wowote Zai arudi kwenye maisha ya Dulla na awe kwenye familia yenu.
Yaani mimi namtamani mtu yote ambaye Dulla anampenda. Yaani umeona mkeka aloandika huo kama mwanamke anampenda, akimpenda nampenda na mimi, na pia mtu akimchukia mwanamke wake ambaye yuko naye, yani anayempenda yeye na mimi nakuwa naye huyo huyo kwa wakati huo. Umenielewa? Kwa hiyo kwa wakati ule ambaye yuko naye yule mtu na mimi nimependana naye, tukawa na ukaribu kwa wakati ule, kwa kipindi kile. Lakini kwa sasa ni mtu wa mtu. Yaani unajua kumzungumzia mwanamke wa mtu ni tatizo pia. Sababu ana mahusiano mengine, ana ndoa, yani sio mahusiano tu, mahusiano ya ndoa.
Oh, ya ndoa.
Maana kuna mahusiano mengine hujui anahusiana na nini.
Ndio,
Yaani mahusiano ila hujui anahusiana na nini.
Kwenye hilo pengine pia Dulla angekaa nalo moyoni na akaacha kulipost Instagram. Kwa maana hiyo kwamba Zai ni
Angeheshimu ndoa ya mtu, angeheshimu ndoa ya mtu. Ni ndoa, ile ni ndoa jamani. Mwenyewe anajisikiaje mwenye mke wake?
bwana Saidi saizi kaona ule mkeka.
Saidi sio Saidi tu, ana ndugu zake Saidi huyo, ana wazazi wake wanaona hiyo bonge la mkeka. Si unanielewa sijui.
Ingekuwa ni Dulla na mke ambaye amefunga naye ndoa, alafu huyo mwanamke alikuwaga na ex wake, huyo ex leo anaposti mkeka kama huu kwenye Instagram. Wewe kama dada wa Dulla Makabila, si ungekiamsha?
Ningemtafuta. Ningemtafuta wifi, hebu angalia vizuri. Hayo makoloni yako yaweke sawa. Naona kama hajatuliza kichwa.
Ungekiamsha.
Nikimwambia tu kistaarabu, wifi, hayo makoloni yako kaeke vizuri. Kwa hiyo lazima utajisikia bado, maana hisi wanavyojisikia kama familia.
Kaweke sawa. Dulla ni mdogo wako, lakini kwenye hili angekausha.
Simuelewi yani, ananichanganya.
Angetulia.
Angetulia tu nikafana nalo moyoni. Watu wanakufanya vitu vingi kwenye mioyo yao. Unajikaza tu, ndio maana umewekewa ile koromelo hapa. Dulla koromelo ili hifadhi vitu hapa. Ndio wanaume wanaweka vitu kwenye koromelo lao.
Uone kuchokonoa ndoa ya mtu.
Tatizo hilo kwa sana.
Mwenye mke wake tunaambiwa katoa gorofa majuzi. Nataka mtu anyang'anywe tena gorofa.
We, kumbe katoa gorofa. Wapi tena?
Goba.
Usiniambie. Sijajua hayo.
Sasa Dulla anataka haribu mambo ya watu.
Gorofa unajua kitu kikubwa, mimi ndo ndoto yangu gorofa. Kwa hiyo mtu katoa ndoto yangu.
Saa hizi kwa mtu aliko anasema bwana, zile hati zangu naziomba.
Hamna, hawezi kusema hivyo sababu si amejielezea, sio kwamba labda amemsaliti, amefanyaje, amejielezea tu ile hisia zake.
Sasa anaona kumbe kuna watu wananiwinda hapa. Kuna watu wanapigania, wanataka wapiganisha shoti.
Ndio akae kwa akili, akae kwa akili sasa.
Muda wote Dulla anapigisha shoti.
Inabidi akae kwa akili.
Lakini ni muda mrefu bwana Dulla inaonekana anateseka na mahusiano. Damina hatujaona tena mahusiano yake, mambo ya Pendeza yakaja kimya kimya yakaishia. Pendeza kaenda kwa Wimba Singeli, ilikuwaje?
Ndio bado anatafuta. Ni bado kijana kwenye utafutaji, unajua unaweza kuwa na watu tofauti tofauti, lakini bado unaendelea kutafuta. Kwa hiyo mimi kama mimi nina imani atapata mtu sahihi, atakuwa naye, na anavyoandika pale Mwenyezi Mungu anamuona, basi Mungu atampa mtu sahihi zaidi hata ya Zailisa.
Umesema wewe unampenda ambaye Dulla anampenda, unamchukia Dulla ambaye hayuko naye sawa. Uhusiano wako sasa hivi unapendeza upoje? Yaani ni kwamba baada ya maisha na Dulla kuisha na wewe, kuna kipindi ushosti na wewe ulipamba moto wewe nawe na mashemeji mawifi.
Yaani mimi ni yule ni mtu wangu wa karibu, kwa sababu sio kwamba labda anamaanisha kwamba mtu akichukiana na Dulla mimi ndo nimchukie pia. Na Dulla achukiani na mtu. Yaani Dulla hata kama kaachana na mtu kafanyaje, hana mambo ya kuchukiana naye. Chuki hizo hana. Kwa hiyo yule naye pia ni mtu ambaye yani kama familia yangu. Niko naye, tunashirikiana kwa kila kitu.
Yaani sina ubaya naye mtu yoyote.
Kweli vile vile au baada ya mahusiano kule?
Yote mimi niko naye sawa. Mimi ya kuwahi kunitambulishaga, lakini kiukweli mimi binafsi yangu ni mtu wangu wa karibu na niko naye karibu na ni mtu mwema.
Amina.
Yaani katika wema nikwambie.
Muogope Mungu kwanza kabla hujaendelea. Hajawahi kukutambulisha. Wewe hujawahi kujua kama Pendeza na Dulla wana mahusiano.
Nimehisi tu kama mtu mzima, sio mtu mzima dawa. Yaani ukiangalia tu jicho fulani unaona kabisa hapa kuna kitu kinaendelea. Umeona mimi ya kutambulishana rasmi ni kwenye ndoa. Yaani sisi kwa tulivyozoeshana. Umeona mimi unaweza nikuta niko na mpenzi wangu nikampita Dulla kama simuoni.
Ah, lakini tu kuna zile kodi ulisi.
Kwa sababu gani? Yaani tunaheshimiana kwenye hayo. Umenielewa sijui? Hatuonyesheani. Lakini nikasema hapa mimi mtu mzima, hapa kuna kitu kidogo something no, lakini sio rasmi, haikuwa rasmi.
Ila kuna kodi uliziona ukajua kwamba hapa
Umenielewa sijui? Alafu baada ya yeye kutokuwa naye haiwezi kuvunja mimi kuwa karibu naye kwa sababu tayari tumeshakutanishwa.
hatari.
Ndio.
Huko mawifi unafaidigi faidigi bwana, wanakupenda wengi huwaga.
Ni upendo, ni familia.
Naona Zailisa hata alivyoachana na Dulla lakini bado dukani kule anakuja mnashinda vipilau pilau biliani.
Ni mwanamke mwenye upendo wake. Ana upendo, ana heshima. Kwa hiyo maisha mengine yanaendelea.
Ni wifi yako mpo vizuri.
Tuko vizuri sana, vibaya mno.
Na mmeongea hivi karibuni.
Na nani?
Zai.
Asiongea naye muda, mimi busy hapa kwa sababu kambini huyu hapa. Ndio nimefika hapa baba, nataka nisuke nitakuona naye.
Hizo ndo hata kusalimia.
Tukisalimiana muda kidogo. Hatujasalimiana muda. Inatokea. Unaweza kuwa na mtu na ukaribu naye, baadaye inatokea kila mtu anakuwa na mambo yake. Hiyo ipo, ushakuona hiyo. Hata rafiki zako wale wa utotoni, kipindi hicho mnacheza wote watoto, unakuja baadaye nakata, unaona kama huyu vipi, mbona kama sasa hivi anajichagua, kumbe ile hali tu ya maisha inabadilika kama upepo. Inatokea hiyo.
Hatari sana. Neno lolote bwana kwa Dulla kwa hiki kinachoendelea bwana, mke wa mtu kumwandikia mkeka barua ile ya Instagram.
Kwa kweli Dulla, masuala hayo. Kaza roho. Kuwa jasiri. Kuwa ngangari, kaza roho. Najua kazi roho. Unajikaza. Kaza kiume.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.